Kwa sababu wale walioshikwa mjini ambao hawakushutumiwa walipigwa. Haya, mimi nimeshutumiwa, nimeua polisi. Ningekuja mngenifanya nini? Hilo ndo linifanya mimi nitoroke. Alhamdulillah, nashukuru kujisalimisha kwa polisi. Sasa ndo nitajua haki yangu nitaipata ama sipati. Nitajua haki uzama ama haizami. Singekuja hapo kwa polisi, najua niko na haki na Mungu mwenyewe anajua. Kama hicho kitendo mimi nimeifanya ama nimehusika, Mungu anilipie hapa hapa na Mungu atalipa. Na kama sikufanya, sikuchangia, sikuhusika, Mungu pia atalipa.
Na
Naongea kutoka kwa roho yangu. Na survive peke yangu, niko msituni karibu ya miezi 4, sijui 4 na nusu. Kuanzia Idi mpaka hivi juzi Idi niko msituni. Sina raha, sioni familia yangu. Mimi mtu niko na bibi, na bibi yangu alikuwa amejifungua kwa operation. Ako na 1 week. Ndio hicho kitendo kifanyike.
Unafanya kazi gani? Kazi yako kazi gani?
Ni barani, kija msituni mwenyewe kupiga matano, naangalia familia yangu. Mimi mtu alikuwa nimeoa, sasa naangalia familia yangu. Kimbia. Hao wamekimbia wajua na makosa yao. Mbona mimi sikukimbia wala sikungoja polisi aje nikamate, nimekuja mimi mwenyewe hapa mbele ya mahakama ini hukumu. Kama niko na kesi tukue sheria ifuate mkondo wake, na kama sina kesi Mungu anajua na sheria